Wanasema sikia sikia ni bora kufika kujionea. Ndivyo ambavyo siku ya leo tumefika barabara mwa namba 17 jijini Tanga nchini Tanzania kuweza kuwashuhudia watu wa EWURA CCC wamekuwa hasa wakifanya kazi gani, wamekuwa wakitoa elimu gani kwa wananchi. Tuzungumze nao kwa kile ambacho kimetufanya siku ya leo kuweza kufika katika maeneo haya.
Nisipewe nakala ovyo.
Sasa hizi nakala ni nakala yetu.
Hizo nzayura nisomee vifungu vyake, ili kifungu hichi kiko hivi na hichi kiko hivi.
Kwa mfano, kuna upatikanaji wa huduma, kuunganishiwa maji na mfumo wa maji safi.
Utanisaidia vipi? Andika namba ya simu baadaye.
Taka hii inasema uunganishiwe ndani ya siku 7.
Naam, sawa. Ndani ya siku 7. Sawa.
Hiyo. Lakini kuna mita ya maji, karabati au kubadilisha mita iliyoharibika ndani ya siku 15.
Ndio. Naam. Turudi kwenye kifungu cha mwanzo. Ndani ya siku 7.
Ndiyo. Za kazi.
Ikiwa sijaunganishiwa ndani ya siku 7 za kazi. Kisome kifafanue vizuri.
Mtoa huduma atamlipa mteja shilingi 15,000 fidia ya msingi, lakini pia atamlipa shilingi 5,000 kwa kila siku inayoongezeka bila kupewa huduma.
Kwa kila siku atakapomchelewesha. Sawa.
Jina takiwa yule yule mwenye ile meta
Haya, ni kifungu hicho.
Sawa, hicho nishakielewa. Kwa sababu tatizo unaweza ukalipa pesa leo ukakaa miezi mitatu maji hujayapata.
nafasi.
Ukija kwenye wajibu wa mtumiaji, ni wajibu wako kudai fidia.
Si wajibu wangu. Tulia bana, tulia. Wewe kama unataka kusema sema wewe. Si wajibu wangu. Wajibu wa hii wizara. Mimi nikifika pale nikitoa nakala yangu, tayari ile deti yangu ishasoma, nipe fedha yangu niondoke na huduma mpate. Lakini wananizungurusha.
Hii hapa. Wajibu wa mtumiaji wa huduma za nishati na maji: kutafuta taarifa, sawa, kudai fidia.
Nisome ile ya kwangu niliyokupa. Ndio.
Huo ni wajibu wako kama mtumiaji, kwa sababu unapokuwa na changamoto nyumbani kwako,
Twende. Kifungu chengine. Twende, tushakijua hicho.
unapokuwa na changamoto, nataka nikueleweshe uelewe kwanza hiki, sawa.
Naam.
Unapokuwa na changamoto umepata nyumbani, mimi sifahamu kwamba wewe una changamoto, ni lazima uje kudai ili nijue kwamba wewe una changamoto.
Ndio. Naam. Sawa.
Ukishadai hiyo fidia yako, nitakuja kutathmini kwamba je, fidia unayoidai ni halali?
Ndio.
Ni kweli hasara hiyo imesababishwa na huduma unayoipata, imesababishwa na mtoa huduma?
Twende. Naam.
Baada ya hapo ndipo utalipwa fidia yako.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, nakusikia vizuri.
Haya, niambie kifungu kingine chenye utata kwa sababu kifungu ni
Kifungu cha kukatiwa maji. Kisome kifungu cha kukatiwa maji. Baada ya kukatiwa maji mteja. Naam.
kukatiwa maji kimakosa.
Ndio.
Kukatiwa maji kimakosa, mteja anapaswa kurudishiwa huduma ndani ya masaa 24
Ndio.
baada ya taarifa kutolewa.
Ndio.
Mtoa huduma atamlipa mteja shilingi 100,000 ya fidia ya msingi na shilingi 5,000 kwa kila siku itakayoongezeka bila kupewa huduma ukikatiwa maji kimakosa.
Ndio. Ndio. Kimakosa. Sawa.
Haya, nieleze changamoto yako ni ipi kwenye hili.
Kifungu cha kukatiwa maji, baada ya kukatiwa maji, ukishalipa deni. Kushakatiwa maji, kushalipa deni, inahitajikaje? Kisome kifungu hicho.
Hii ni reconnection. Kuna hii receipt yako. Hii ambayo tulikuwa tunaisoma ni kukatiwa maji kimakosa.
Ndio naitafuta hiyo. Sawa, kukatiwa kwa maji. Ukishakatiwa ukalipa, baada ya kulipa, kinasemaje kifungu?
Ukitafuta hapa, kurudisha huduma ya maji. Kurudisha huduma ya maji baada ya kulipa deni ulilokuwa linadaiwa ndani ya masaa 24 baada ya deni kuwa limelipwa na kuwepo kwa makubaliano.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mtoa huduma atamlipa mteja shilingi 30,000 kama hatofanya hivyo, fidia ya msingi, na shilingi 5,000 kila siku inayoongezeka bila kupewa huduma.
Ndio. Simama hapo.
Tuko hapa.
Hii sijui kama ndio. Hebu isome ni ipi? Sijui ndio ni ya maji hiyo.
Ya maji.
Imekata tarehe ngapi?
Hii deni hujalipa deni lako la maji shilingi 82,681.7.
Ndio.
Umevunja tozo ukaenda kulipa 12,390.
Twende.
Umelipia tozo, fika ofisini. Hii tokea tarehe 14 mwezi wa 3 2024.
Sawa kabisa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamis saa 4 mchana.
Ndio. Ndio.
Mulikata maji kwa sababu ya wizara yenu.
Ndio.
Sawa bwana.
Saa 4 mpaka saa 6:15 nimeshalipa fedha zote taslimu. Je, wakati ukishalipa inatakikana mteja afanyweje?
Arudishiwe maji.
Arudishiwe maji.
Maji
Nimerudishiwa maji siku ya Jumatatu. Niambie sasa, katika sheria yenu hii fedha yangu nitakwenda ichukua kwa nani?
Sawa. Hii lalamiko lako unapaswa tulifaili kama dai la fidia liende Tanga UWASA.
tunalichukua hili.
Baada ya hapo watafanya marejeo ya kumbukumbu zao na wataangalia kwenye nyaraka yetu hii pia ambayo inaonyesha ulilipa lini. Baada ya hapo utalipa fidia yako.
Je, nionyesha kifungu kilicho kwa mteja akishalipa deni analodaiwa baada ya kukatiwa maji. Nionyesha kifungu kinachoonyesha fine. Nahitaji utuonyeshe kifungu mteja adaiwa shilingi 80,000 na kashalipa fedha ile taslim. Nionyesha kifungu kinachosema alipe na faini yake.
Gharama za marejesho ambazo ni shilingi 12,000.
Tuonyeshe. Tuonyeshe kifungu cha sema hivi
Sina sheria hiyo kwa sasa, lakini ipo.
katika haya makabrasha yako, tuonyeshe. Ikiwa hayapo hapa, kitakachotoka mdomoni itakuwa cha kwako.
Sio sheria zote, sio ipo kwenye mkataba wa huduma za maji.
Hii iko kwenye mkataba wa huduma.
Kamilisha vitu vyako. Ikiwa hujakamilisha usituletee, itakuwa tudanganya.
Ngoja nitafute mkataba wa huduma za maji.
Utafute vizuri, ukitupa kitu utupe kitu kamili, usitupe nusu nusu.
Mkataba wa huduma ya maji unatolewa na Tanga UWASA.
Baada ya wewe
Wewe mteja ukishaunganishiwa huduma ya maji unapaswa kudai, na niko hapa kukupa elimu kwamba ule ni haki yako, unapaswa kuudai.
unatupa elimu ya darasa la kwanza, darasa la saba atufelisha. Tupe sehemu inayosema katika haya makabrasha uliokuja nayo hapa ya elimu yako, baada ya kushalipa maji, tuonyeshe kifungu kinachomtaka mteja alipe faini.
Nitaka niongeze hapo.
Tuongeze mama.
Iko hivi. Haya madokezo tunayotoa ni ya general, ni ya pamoja. Lakini hii mikataba zinatofautiana kutokea eneo moja hadi lingine. Tanga tuna mkataba wa Tanga UWASA kwenye maji. Dar es Salaam wana mkataba wa DAWASA. Morogoro. Kwa hiyo hii deni linategemea kwenye ule mkataba wa Tanga UWASA na mtoa huduma. Huwezi kuikuta hapa kwa sababu hii ni ya pamoja. Kwa hiyo
Ikiwa hatuiwezi kuikuta mama, itakuwa bado. Twasema bado. Tutakapokwenda kula akatuambia bwana kushalipa maji, lakini ulipe na faini, wale tutagombana nao. Tupe kitu kilichokamilika. Moto unahitajika kuchukua fire extinguisher. Unamfundisha mtu namna ya kuzima, hutompa chupa tu. Ukimpa chupa itakuwa bado huyu mtu hajapata elimu. Tunataka ufafanuzi, tuondoke Zagara na watu wa maji. Tushalipa akatuambia tuna faini, tuona anatudhulumu kwa sababu kwenye vifungu hapa hakipo. Je, tuko pamoja?
Nakusikiliza.
Sio nisikilize, tuko pamoja ndio tulitakalo.
Pamoja.
Ikiwa hilo hamjaliasisi, tuyachukue maneno yetu, wende ukayatie, uyaambatanishe na mteja atalipa faini ya kiasi fulani baada ya kulipa fedha yake anodaiwa. Iwe hatuna Zagara nao.
tumelichukua mzee kama malalamiko.
Hilo hawa kazi yao ni kuchukua.
Sitaki kazi yao. Tuusoma mkataba wa maji. Hii kazi ni yao. Tunausoma mkataba. Kwani uko bungeni kuna haja gani? Bungeni kuna haja ya akili. Kila mmoja atumie, baadaye ichukue kafanywe kazi. Ikiwa na hii huyu mama ataichukua kwenda kuifanyia kazi, nenda kaifanyie kazi, tulete mkataba maalumu.
Sawa sawa.
Sawa, tunalichukua mzee.
Lichukue. Kwa sababu hili liko nusu.
Naomba nichukue jina.
Halafu nipe sehemu ya kwenda kufuata pesa zangu baada ya kushalipa.
Tunachukua malalamiko, jina lako?
Jina langu Bakari Wajambe Kisiwa.
Ay. Bakari Wajambe.
Wajambe Kisiwa.
Lalamiko lako ni kuto kulipa fidia. Ay. Namba yako ya simu 06.
0675 75 22 73 10. Mkazi wa Kwajeka Nyoto huyo.
Tunachukua malalamiko haya alafu baadaye Shauriana na
Nipe nakala yangu.
Ni mara yako ya kwanza kupata elimu kutoka kwa watu wa EWURA CCC au ni mara yako ya ngapi?
Hii kuwakuta hapa katika soko hili la Mlango wa Chuma kwenye mti hapa ni mara ya pili. Ndio nawakuta na leo, lakini leo nikasema siku yoyote nitakapowakuta nyinyi nitoe dukuduku zangu nipate muendelezo uliokuwa ni sahihi, nisipate nusu.
Ambapo mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilichukua tu kama kipofu, nilikuwa macho sijapata.
Yaani elimu ilikuwaje mara ya kwanza? Ulikupa elimu mara ya kwanza?
Ilikuwa sikupata elimu, kwa sababu kitu unachopata elimu inatakana upate elimu, baada ya kushapata elimu umfundishe mwenzako na anapokwenda kule katika interview ili apate kupita vizuri. Lakini sasa nitakufundisha ukienda kule unafeli kwa sababu kitu kwenye mkataba hakimo. Assalamu alaikum.
Tuko hapa kuelimisha jamii. Jamii ijue wajibu wake. Unaweza ukalalamika bili kubwa, lakini huikagui mifumo yako ya maji nyumbani. Uangalii kuna leakage maeneo yapi, ukagui bafu, chooni, koki na mfumo mzima. Saa nyingine unavujisha. Kwa hiyo tunaelimisha jamii pia kutambua wajibu wake. Kwenda kwa mtoa huduma ni wajibu wake. Kupata elimu, kwenda kutembelea ofisi ya Tanga UWASA na watoa huduma wote ni wajibu wake, ili apate taarifa sahihi ile ya kwamba mi bili kwangu imekuwa kubwa na wewe kwa jirani bili imeongezeka na wewe inaongezeka. Ile maisha ya kuigana hayana mantiki kabisa. Kuna siku unaweza ukatumia maji mengi sana, kuna siku huwezi kutumia maji mengi. Kuna siku familia wako, watoto wapo wanafungua bomba ovyo, we haupo, unaona mbona bili imeongezeka uniti 2. Kwa hiyo tunawashauri jamii, wananchi watembelee watoa huduma, wawasikilize, watafute elimu, wajue wajibu wao. Hiyo itasaidia kupunguza hizi changamoto ya kuto kuelewa kwa nini bili zinapanda, kwa nini bili inaongezeka. Kwa hiyo ninawaasa wananchi kutembelea hizi ofisi na pia kutafuta fursa kama hizi. Leo baraza liko hapa la watumiaji wa maji kuangalia changamoto moja au nyingine na namna gani tunashirikiana na wadau wetu, na wakati wengine tutakuwa nao ili waweze kujibu haya maswali na kutoa ushauri wa kitaalamu zaidi.
La ziada la
Wananchi wasio wavivu wa kusoma, wananchi wasome hivi vipeperushi tunavyowapa, vina faida, vinasaidia kupunguza matumizi yasiyo lazima kwenye masuala ya nishati, na pia namna gani wanaweza kudhibiti uharibifu wa vitu mfano vya umeme, matumizi yake, jokofu, namna ya kutumia, namna ya kutunza vyakula, namna ya kupiga pasi. Ni jukumu lao wenyewe kuja kutafuta hizi elimu, waje wajue namna gani wanapiga pasi vizuri, namna gani wanatumia gesi ya nyumbani, ni vitu gani utavizingatia wakati unanunua gesi na namna gani unatumia, eneo gani la kuhifadhia gesi. Hii itasaidia kwa ajili ya kuzuia madhara na pia kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima.
Bosi, tumeona mzee hapa amekuja akitoa malalamiko. Labda hili likoje?
Lalamiko lake ni kwamba anachodai ni kwamba reconnection fee, gharama ile ambayo unalipa ya ziada baada ya kuwa umekatiwa huduma ya maji. Ukishakatiwa huduma ya maji kuna gharama ya ziada 12,000 huwa unatakiwa kuilipa kwenye yale malipo ambayo ya bili. Sasa mzee wetu hapa alikuwa analalamika kwamba je, ile ipo kihaki? Kwa ushauri wetu sisi ni wateja watafute mikataba, wasikubali tu kuunganishiwa maji bila kuwa na ule mkataba. Ule mkataba ndio unaeleza kwamba wewe ukikiuka kulipa bili, faini yako itakuwa ni ipi, kwamba je, Tanga UWASA asipotimiza majukumu yake na yeye anapaswa kufanya nini, anapaswa kuwajibika kwa namna ipi?
Kwa maana hiyo hichi mzee alichokuwa analalamika kipo katika upande wenu ama kipo kwa upande wa Tanga UWASA?
Hii ni changamoto ambayo ipo kwa upande wa mteja na mamlaka ya maji, kwamba sisi tunampa elimu yeye. Kwa hiyo tukishampa elimu tumemwelimisha, lakini kama kuna mahali ameonewa, tupo kumsaidia kupata haki yake. Lakini sasa changamoto ni kwamba elimu aliyonayo au bado hajapata ule uelewa mkubwa, na hapa ndipo nilikuwa najaribu kumwambia kwamba ile ipo kwenye mkataba wa huduma kwa wateja. Kwa hiyo anapaswa Nilikuwa najaribu kutafuta hapa kwenye kumbukumbu zangu ili niweze kumsomea hicho kipengele ambacho kinaonyesha kwamba alikiuka mkataba ambao alipaswa kulipa bili, ule ni wajibu wake, anapaswa kulipa bili kila mwezi. Endapo ukiuka, basi kuna adhabu yake ambayo ipo kimkataba ambao anauingia baina ya mteja na Tanga UWASA. Vipo vingi, kuna sheria, kuna sera, kuna mikataba mbalimbali. Tujenge tabia ya kujisomea, tujenge tabia ya kudai hii mikataba, tujenge tabia ya kujielimisha sisi wenyewe, tabia ya kutafuta elimu, kwa sababu haya yote unaona ni wajibu wa mtumiaji. Na kila siku tumekuwa tukiongea hata kupitia waandishi wa habari, kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba ni wajibu wa wateja kujielimisha, ni wajibu wao kutafuta elimu.
Naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine Samir Sampos.